Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Serengeti TV na serengetitv.com tumekusudia kukuhabarisha yanaendelea kujiri katika jamii zetu. Majina yangu ni Prince Emma. Mkuu wa wilaya ya Rorya Mheshimiwa Juma Issa Chikoka akishirikiana na wadau wa kilimo cha kimkakati wilayani humo wamekaa kikao cha mpango wa kazi na utekelezaji wa kuendeleza mazao ya kimkakati wilayani Rorya. Na wakizungumza wadau hao wa kilimo katika kikao hicho, haya ndiyo walio yanena.
Kupokea kilimo kwamba atoke pale kijiweni ashike jembe aende kulima, bado lazima nafikiri tutatumia saikolojia nyingine kuwatoa kule, kwa sababu siku nyingine nilikaribisha kwenye kikao cha WAMACU pale Tarime. Niliona kwa kweli waliokuwepo pale wote walikuwa ni wazee. Vijana, changamoto kubwa ya vijana kuitikia mwitikio kuingia kwenye kilimo direct ni shida. Ndio maana nilipochaguliwa kwenye AMCOS yetu nikawa na umri wa kijana, nimewahamasisha na watu nawaambia kwamba sio kwamba utoke uende India uende wapi ndipo uweze kumudu katika maisha. Hata kwenye kilimo pia kuna nini? Kuna fursa. Na nimeona watu wameanza kufanya nini? Kuhamasika. Na nimshukuru sana mheshimiwa hapa jinsi alivyofika pale na amelima shamba kubwa ya alizeti. Watu ameiweka kama shamba darasa. Watu wanataka kuona kwa nini? Kwa macho. Na mheshimiwa ni kushukuru kwa sababu watu wameanza kukiri kwamba kumbe alizeti inafanya nini? Inafanya vizuri kupitia shamba lake.
Shukuru kwanza uongozi kwa kuandaa mdahalo huu. Mimi nitajikita kwenye sehemu mbili tu kwenye mdahalo huu. Kwanza jikite kwenye sheria ili mambo haya yaende vizuri. Kutokana na andiko lilivyoandikwa hapa, tutumie sheria. Sheria hii hata kama ni sheria ndogo ndogo ambayo tulikuwa tumeweka kijijini, tusimamie, tutafanikisha. Bila kutumia sheria, hao vijana tutawatoa pale walipo, watabaki tu kupiga kelele siku zote. Naomba tutumie sheria ili sheria hizi ziweze kutusaidia. Pili, kama serikali imeamua kutusaidia na kugawa hii kanda za mikakati, basi tutumie, watuletee karibu, watuletee karibu, watusogezee karibu mbegu, hasa mbegu. Sababu sisi kata Kitembe na Girango, kama tukitumia mbegu hizo za alizeti, basi nafikiri tutatoboa zaidi kuliko pamba. Sasa ikisogea karibu, hata kama ni kuchangia, basi ni rahisi kupata kuliko sasa hivi tunapiga kelele, lakini upatikanaji wake mgumu. Kwa hiyo naomba tusogezewe karibu kwa muda mwafaka ili tuweze kwenda na wakati, kuliko kusubiri mpaka sijui mwezi wa 9, sijui mwezi wa ngapi, alafu matokeo yake naishia hapo hapo.
Kwamba tuunde timu wapewe semina kutoka vijijini, angalau kila kitongoji atakayesimamia mikakati hii kwa mazao ambayo tunakubaliana. Mimi ni mkulima ambaye tayari sasa hivi nina kahawa mashina zaidi ya 300. Butuli pale tumelima kahawa. Kuna mzee mwingine ambaye sasa anavuna. Tunashirikiana TACRI, tunawasiliana na WAMACU wafungue msimu wa kahawa. Kwa hiyo ndio hivyo kahawa inastawi na imefanya vizuri na wataalamu wameikubali. Lakini shida ni uchache wa wataalamu wetu. Mimi nilikuwa na shauri kwamba hebu tuende mpaka vijijini tuwapate vijana au wakina mama watakaotusaidia kupeleka huduma haraka haraka. Kata yangu ina wakazi zaidi ya 14,000, lakini ina mtaalamu mmoja. Ukimpa hii kazi ya kwenda kila kaya anaweza, lakini kwa muda mrefu na huduma itafika kwenye malengo yake.
Ni wanachama 808, na kuna wanachama ambao tujaweka kwenye orodha ambayo tumepeleka kwenye usajili kama 120. Kwa hiyo ni tuko wanachama 900. Na ndugu mkuu wa wilaya, tayari sisi tumeshahamasisha wanachama wetu, tumekaa kwenye vikao na.
Kinalenga kilimo cha alizeti, na kulingana na wingi tulionao, najua tutatoboa, na katika wilaya ya Rorya tutakuwa mfano na watu wataiga kupitia kwetu.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.